Popote pale ambapo unaifuatilia Bella TV leo hii tumekuwa na ugeni mzito kweli kweli. Ugeni huu si mwingine ni dada yetu mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anafanya vizuri na maelfu ya watu tunamfuatilia, na hivi karibuni bwana ameweza kuachia kazi mpya, na kazi hii bwana inafanya vizuri kinoma noma huko mjini YouTube na katika mitandao yote ya kijamii. Niko na Debora Bukuku, mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, uko vizuri?
Niko vizuri, umependeza sana.
Thank you.
Nimefurahi kwa kuona umevaa suti, umependeza leo. Umependeza kuliko siku zote.
Nashukuru sana bwana, karibu sana.
Asante.
Sawa. Kwa yule ambaye ndo kwa mara ya kwanza ana mtazama Debora Bukuku. Debora Bukuku ni mtu namna gani?
Kwanza kwa majina yangu ninaitwa Debora Bukuku, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania.
Okay.
Ni Mnyakyusa niliyookoka haswa, lakini pia ni mfanyabiashara.
Okay.
Ninauza suti licha ya kuimba. Kwa Debora Bukuku ni dada mmoja mtumishi wa Mungu, mfanyabiashara, mtafutaji, mpenda watu na vitu kama hivyo.
Okay. Ni mfanyabiashara mpenda watu. Kuna wengine wanakuwa ni kuna namna mwingine anakuwa hapendi watu wengine.
Sijajua kwa wengine, mimi sinajua tu nina upendo. Sasa sijajua kama watu wana upendo kama mimi, ila mimi nina asili hiyo.
Okay. Sawa. Tukija katika kazi ambayo tumeachia hivi karibuni ni kazi Majibu. Ni kazi nzuri hapo, kwa ufupi izungumzie kazi.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu amenipatia kazi nzuri, kazi kubwa, kuanzia kwenye audio mpaka video, kazi imekuwa kubwa.
Okay.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya neema hii, lakini pia nawashukuru watazamaji, watu wanaonifuatilia. Mimi sipendagi kusema mashabiki. Mashabiki wa Yesu, lakini wanaotufuatilia tunamwakilisha Yesu. Wimbo umekuwa na mapokezi mazuri makubwa sana. Nawashukuru sana duniani kote kwa sababu sifuatiliwi na Watanzania tu. Nikisema asante kwa Watanzania nitakuwa nimewatenga Wakenya na watu wengine na wengine na wengine. Kwa hiyo nashukuru sana, wimbo umekuwa na mapokezi mazuri sana sana sana, sikutegemea. Na nazidi kuwaomba, kazi bado ni ya moto. Ya bado nahitaji support yenu sana sana sana. Iko pale YouTube, andika tu Debora Bukuku Majibu. Ingia pale YouTube, sikiliza mpaka mwisho, usiishie njiani. Comment, subscribe, like, share sana. Asante.
Sawa. Wimbo huu wa Majibu ukiusikiliza pale mwanzoni umeandaliwa na producer Moko. Bila shaka watu wengi tunafahamu Moko ni mtu ambaye anaandaa nyimbo za wasanii wa Bongo Flava. Ilikuwaje kwenda kutengeneza audio yako pale?
Yule ni producer kama producer wengine.
Sahihi?
Mimi huwa naangalia kazi ya producer. Siangalii sijui producer kafanyaje, kwa sababu unajua huwezi ukawa na kipimo cha maisha ya mtu kwamba nafaa kufanya kazi na Kisabela, sifai kufanya kazi na Boni aliyeko nyuma ya kamera, kwa sababu huwezi jua.
Okay. Okay.
Umenielewa? Unayemdhania ndio, kumbe ndio sio.
Okay.
Unayemuona sio, ndio ndio. Umenielewa? Kwa hiyo mimi huwa naangalia ubora wa kazi, uwezo wa kazi.
Okay.
Ya, nafanya kazi. Mimi nafanya kazi na mtu yoyote.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unasema unafanya kazi na mtu yoyote. Tumekuwa na ile tafsiri kwamba mtu ambaye anarekodi nyimbo za wasanii wa duniani kwamba kuna zile unakuja studio unakuta kuna pombe, kuna sigara. Kwako wewe hukuhofia kama kuna vitu vinatendeka ndani ya studio lakini ukaangalia kipaji cha producer?
Kitu kama hicho hakipo kwanza.
Okay.
Hakunaga studio, utakwenda studio utakuta kuna pombe.
Okay.
Unajua studio ni ofisi.
Okay.
Studio ni ofisi ambayo inapokea watu mbalimbali.
Okay.
Inapokea watu wastaarabu ambao hawataki hata kuona vipisi vya sigara kama wakina mimi.
Okay. Okay.
Inapokea watu wastaarabu ambao hawataki hata kuona vizibo vya pombe.
Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo producer yote anayejielewa hawezi kuweka hivyo vitu. Anaweza kawa anatumia lakini huko nje ya ofisi yake.
Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo mimi sijui kwenda kwenye studio yoyote nikakutana na vitu kama hivyo hata siku moja.
Okay.
Yeah.
Kuna ile kwamba ili kwenda sehemu, ili kabla kwenda sehemu kuandaa kazi lazima uombe kibali kutoka kwa Mungu. Hiyo wengi watumishi wa Mungu wanayo. Kwako wewe ilikuwaje huku?
Unajua kibali ni nini? Kibali ni amani.
Okay.
Yaani kibali, yani mimi wewe Bella leo ukiniambia nimeenda Kariakoo kununua suti kwa Debora. Sawa? Ina maana una amani.
Okay.
Umenielewa? Kitu kama huna amani nacho huwezi kukifanya.
Okay.
Sasa mimi nina amani ya kutosha kufanya na producer ambaye nimefanya naye kazi.
Haijalishi amefanya kazi na nani na nani na alafu sijaona kama, sidhani kama ni kitu ambacho ni cha ajabu, kwa sababu hata waimbaji walionitangulia, na sio vizuri kuwazungumzia, lakini acha niweke tu mfano.
Okay.
Amini mtumishi wa Mungu Boni Mwaitege alikuwa kazi nyingi sana amefanya na Mani Water.
Okay.
Mani Water ni mtu alikuwa anafanya kazi na watu wa nyimbo za Injili na watu wa Bongo Flava.
Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo kitu ambacho Watanzania na watazamaji wanaotufuatilia sisi waimbaji wanatakiwa waelewe ni kwamba hakuna producer special kwa ajili ya gospel music, hakuna producer special kwa ajili ya Bongo Flava, sijui taarabu, sijui nini. Yaani producer huyo huyo anayetengeneza taarabu ndio anayetengeneza gospel. Labda niwafafanulie vizuri. Mziki ni mziki.
Okay.
Haijalishi ni mziki wa aina gani, ni mziki. Yeye yuko pale kazini. Umenielewa? Kinachokuja kututofautisha ni ujumbe. Huyu anamwakilisha nani na huyu anamwakilisha nani. Sawa. Kwa hiyo hakuna studio special kwamba hii ni studio special kwa ajili ya waimbaji wa nyimbo za Injili, hii ni studio special kwa ajili ya waimbaji wa Bongo Flava. Hamna kitu kama hicho. Yeah.
Okay, umetuambia hapo kwamba unaangalia amani.
Yeah, naangalia amani.
Amani. Amani yako kutoka kwenda kurekodi katika hizo studio za watu wa duniani. He. Amani yako ikikuruhusu kwenda kufanya collab na Nandy, Zuchu, unaweza kufanya?
Hapana. Hapana, sijui kama sasa amani haiwezi kuruhusu kwa sababu mimi na Zuchu ni waimbaji.
Amani ikiruhusu. Okay. Okay.
Zuchu ni mwimbaji na mimi ni mwimbaji, lakini Zuchu ana ufalme anaouwakilisha na mimi na ufalme nao uwakilisha.
Ndio.
Ndio maana nimekwambia mziki ni mziki, kinachotutofautisha ni ujumbe.
Okay.
Ujumbe wangu mimi unamwakilisha nani na ujumbe wa Zuchu unamwakilisha nani. Kwa hiyo kitu anachokiwakilisha Zuchu au Nandy au nani, sijui msanii yote wa Bongo Flava, si ndicho ninachokiwakilisha mimi. Unajua nyuma ya mziki kuna roho. Umenielewa? Sasa roho iliyo nyuma ya Nandy sio roho iliyo nyuma yangu. Ufalme wa Nandy sio ufalme wangu.
Okay.
Yaani kila mtu ana madhabahu yake. Sijui unanielewa vizuri. Kwa siwezi kusema leo naweza nikafanya collab na Zuchu, wakati Zuchu ana ufalme wake na mimi na ufalme wangu, tunaongea nini? Hatuongei lugha moja.
Okay.
Yeah.
Wakati wa maandalizi ilikuwaje? Kuna ugumu kiasi gani na wepesi kiasi gani?
Maandalizi ya wimbo, maandalizi ya kurekodi.
Maandalizi ya wimbo.
Mimi sinaga maandalizi ya wimbo. Wimbo mimi nikisikia huwa nasikia tu ndani kwamba natamani kurekodi. Yaani nasikia tu ndani kwamba niingie studio. Nikifika pale studio naongea tuna producer ambaye nitakuproducer yote ambaye nimewahi kufanya naye kazi, akisikia interview anaelewa. Nikifika pale, bwana nipigie Zuku, tufanye kitu fulani. Kwa hiyo tutahangaika pale. Hata hii nyimbo hii nimeachia juzi. Hii nyimbo sio mpya, unajua nimerekodi toka mwaka jana eh. Sema tu nimeiachia juzi, ilikuwa tu ndani. Ukisikiliza hapo makapi makapi, wakati tunahangaika kuitafuta ili iwe nyimbo. Yaani ilikuwa sio kazi rahisi, ni kazi, sio kitu cha siku moja au mbili. Lakini mimi sijuagi kuandika nyimbo, nikaandika ikaisha, nikifika studio mashairi yote yanapotea. Kwa nikifika pale naanza tena upya kazi upya. Umenielewa? Kwa ni vizuri nikifika pale tuanzie kazi pale. Umenielewa? Kwa nyimbo zangu nyingi mimi huwaga narekodia studio, natengenezea studio.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Ndani ya wimbo umezungumzia pesa inaweza kununua uhai, sijui na nini. Kwa nini pesa?
Unajua, mimi mwanzo nilikuwa naamini hivyo. Ndio maana unajua kwanza nimejiimba mimi mwenyewe. Uko nyuma wakati nina umri kama wa kwako, niliamini kwamba nikimiliki pesa, nikiwa tajiri mkubwa, basi nimemaliza kila kitu. Lakini zidi ninavyozidi kukua na nikagundua kwamba pesa sio kila kitu. Na hii kitu inawadanganya vijana wengi wenye umri kama wa kwako. Wanaamini kwamba akishakuwa bilionea basi yote yanawezekana. Lakini kuna matajiri ambao wana hela bela, lakini hawaruhusiwi kula vizuri. Na pesa imeshindwa kubadilisha yale maisha. Dokta amemwambia wewe utakula mchicha na dona tu siku zako zote za maisha. Utalala chini, una kitanda kikubwa ni kweli, kizuri ni kweli, lakini utalala chini kwa sababu una shida ya mgongo. Pesa imeshindwa kumbadilishia ile historia. Abaki anaishi kwenye hayo mateso. Kuna matajiri wakubwa wako pale Ocean Road wanaumwa. Kansa imewapiga, imewakula kweli kweli. Wana hela lakini hela haina majibu. Kwa hiyo pesa sio kila kitu. Yeah. Mungu ndo kila kitu, afu anaweza kukupa hizo pesa za amani. Yeah.
Sawa. Ndani ya video nimeona pia kuna watu watatu wanazungumza, why amevaa suruali na ilikuwa suti. Comment kama hizo kwa kweli baada ya kufikia umezitafsiri vipi?
Kwanza kabisa niseme narudi pale pale kwenye amani.
Okay.
Kitu kinachonipa amani mimi hakiwezi kumpa amani kila mtu. Unanielewa?
Okay.
Ndio maana unaona kuna mtu ana leo Bella unaweza kupata mchumba ameni mume ukaolewa. Sisi pembeni tukasema yeye ni Bella amempendea nini yule kaka?
Mm.
Yule kaka mwenyewe wa ovyo sana. Inakuwaje kampenda yule kaka? Amua kuona yule kaka.
Mm.
Amani ya moyo wako. Umenielewa? Sasa mimi nina amani na nilichokivaa. Kwanza siko uchi. Kuna watu makanisani Bella wanavaa sketi vimini viko hapa.
Mm.
Unakuta dada amekaa pale mbele na wengine ni mama wachungaji. Amekaa pale mbele. Sasa ameweka na kakitambaa hapa. Sasa mimi na suti yangu ile. Tena suti ya heshima kabisa, koti liko humu.
Mm.
Hakuna kwanza, hakuna vazi la heshima duniani kama suti. Nadhani tu watu ni uelewa mdogo unawasumbua. Suti ni vazi la heshima sana. Yaani popote unapoingia.
Labda wanahisi labda ingekuwa suti ya sketi.
Suti ya sketi nini, suti ni suti.
Okay.
Huo ni utamaduni tu na ushamba wa watu kukalili vitu. Umenielewa? Tena suti ya sketi haina heshima kama ile suti unavaa. Kwa sababu suti hata nikianguka hamna kitakachoonekana. Aliyevaa sketi na mimi tukianguka, wa sketi atadhalilika. Umenielewa? Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba vazi nililovaa ni vazi la heshima na ni vazi linaleta utukufu mbele za Mungu, ila siwezi kumpendezesha kila mtu. Unajua kila mtu kuna vile alivyolelewa, amepokea mapokeo kwenye makanisa tofauti tofauti. Unajua kuna makanisa hata hivi tulivyovaa mawigi, umesuka nywele, wanaona ni dhambi, eh?
Yeah.
Unanielewa vizuri? Kuna makanisa hivi nilivyopaka wanja wangu wanaona ni dhambi. Sasa utaweza kumridhisha mwanadamu?
Inakuwa ni ngumu.
Inakuwa ni ngumu. Yaani hivyo Bella ulivyokaa hivyo umesuka zako nywele zako, kuna kanisa linakuona wewe ni bonge la mpagani. Utafanyaje? Utawapiga? Huwezi. Kuna kanisa hapa, kuna watu hapa wameshaaminishwa kwamba kupaka wanja ni Yezebeli.
Mm.
Hiyo mimi nimeenda kwenye huduma sehemu ile ilikuwa Gasta, taja jina kwa sababu ni kanisa kubwa.
Mm. Mm.
Wanasema kujipodoa ni roho za Yezebeli. Ni dhambi kubwa sana. Utake kupaka taa poda. Alafu sasa kuna mtu leo amepaka poda, amevaa manywele fake, anayesema suti yangu.
Mm.
Wakati pia naye kuna sehemu wanamsema amepaka nini? Wanja. Jibu ni moja, ni kwamba huwezi kumridhisha mwanadamu.
Mm.
Acha ajaji anavyoweza, kikubwa nina amani, mtajua wenyewe. Mtajua wenyewe.
Mm.
Yeah.
Unajisikiaje pindi ambapo mtu amezungumza kitu tofauti na vile ambavyo upo?
Kwanza kabisa nimekuwa. Zamani nilikuwa na panic nikisikia mtu amenisema tofauti, lakini nimekuwa. Kwa hiyo utakavyoamua, utakaponiweka wewe niweke.
Mm.
Kama unajisikia ndani yako kuniweka sehemu mbaya, it's okay. Sili kwako, siishi kwako, sikujui, unijui, utajua mwenyewe. Yeah. Kwa hiyo wewe tu angalia wapi moyo wako unatamani kuniweka. Kama unatamani kuniheshimu, Mungu akubariki. Lakini kama unatamani kunichukulia, utakavyoamua kunichukulia ni wewe. Ni wewe. Huyo ndo mimi. Lakini huko nyuma ndo nilikuwa nachanganyikiwa. Mbona kwa nini? Sasa nitafanyaje? Itakuwaje? Unajua unaenda unakomaa, unakuwa, unaelewa hii ni nyeupe, ni nyeupe, hii nyeusi, nyeusi. Kwa iliwalo, na acha mtu aishi kwenye linki yake.
Mm. Ni tabia zipi ambazo zikifanywa basi Debora hazimbariki kabisa?
Mimi sipendi watu wanafiki. Yaani sipendi mnafiki. Napenda nikikosea au kuna kitu hujakielewa kwangu, nifate.
Okay.
Nitakuheshimu sana. Nifate Debora, sijapenda 1 2 3 4 5. Hata kama ni mtoto mdogo nimekuzidi miaka 20, nitakuheshimu na nitakuona una akili kubwa sana. Lakini sipendi mtu ambaye hawezi kuniambia mimi ana uwezo wa kuunda kundi akasema uko pembeni. Yaani hata kama wewe ni bishop sijui ni nani mkubwa gani, nitakuona takataka kama takataka zingine. Kwa hiyo mimi sipendagi mtu mnafiki.
Mm.
Hivyo tu.
Ushawahi kugombana na watu kutokana na tabia ambazo unazitaka?
Mimi sijawahi kugombana na watu. Yeah.
Ila
Sijawahi kugombana na watu.
hazijawahi.
Zimewahi kunikuta na kuepuka tu, kwani tugombane? Yaani tunagombana kwa ajili ya nini? Mimi nikigundua wewe ni mnafiki, naachana na wewe kistaarabu, ila tu nakutoa kwenye maisha yangu basi.
Mm. Mm. Kuna ile tabia ya mwimbaji kusimama na kuanza kumwongelea mwimbaji mwingine vibaya. Kwako wewe unaitafsiri vipi?
Sasa ndo yale nakwambia huwezi ukampendezesha kila mtu. Kuna mtu mwingine anaweza kukuongelea vibaya kwa sababu ya wivu. Unajua kuna watu ambao wanaishi kwenye maisha magumu sana. Yaani maisha yake anaangalia, Kisabela mbona anapendeza sana anaishi. Kwa nini yuko hivi? Kwa nini yuko vile? Yaani mtu wa hivyo kazi yake kubwa ni kuhesabu hatua za maisha ya watu, sio kufocus na maisha yake. Hasa mtu kama huyo utamchukia ili kusaidia nini?
Mm.
Unajua siku zote mtu anayekuzungumzia, anapambana na wewe, anahangaika na wewe, na maana yuko chini ya miguu yako. Anapambana hata kufikia hata kwenye kiuno. Ni kitu ambacho yani ni mtoto, yani yuko huku kwenye nyayo. Kwa hiyo mimi nikishajua tu kwamba huyo mtu ni mtu anayehangaika sana na mimi, hawezi kulala bila kutaja jina langu, anatumia nguvu kubwa labda kunifanyia vituko, mimi nakuona wewe ni mtoto kwangu, unapambana na ukubwa wangu, na kuacha tu. Ukikua utaacha.
Sawa. Mara ya kuachia majibu hapa katikati tutapatia break kidogo ama tunaweka kazi nyingine ya tribute?
Kwanza tuendelee na majibu. Tuendelee na majibu kwanza. Ndo kwanza amezaliwa majibu, najua ndo kwanza na siku mbili.
Yes.
Yeah, so tuendelee na majibu kwanza, lakini tutaangalia namna ya kufunga huu mwaka. Kwa msaada wa Mungu tukaachia kazi nyingine.
Na upande wa korabu pia tutegemee?
Korabu, na nadhani mimi utakuachia nimefanya korabu.
Utakuachia baada ya majibu.
Baada ya majibu nimefanya korabu na dada mmoja mkongwe mwimbaji wa nyimbo za Injili anaitwa Soleika Mwaya. Soleika Mwaya. Yes, nisije kakosea jina la watu. Anapatikana Lubumbashi. Kwa hiyo nilifanya naye kolabo. Nadhani wimbo nitakaoenda kuachia baada ya huu ni huu.
Tabia gani huzipendi kutoka kwa waimbaji wa nyimbo za Injili?
Tabia ambazo sizipendi kutoka kwa waimbaji wa nyimbo za Injili ni kutokupendana.
Okay. Kwa wao kwa wao.
Sisi kwa sisi, maana mimi mwenyewe ni mwimbaji, yani sisi kwa sisi, yani waimbaji wa nyimbo za Injili baadhi yao, sio wote, baadhi yao ni watu ambao hawapendi mwingine akipiga hatua. Na ikitokea unapiga hatua, ni watu ambao watapambana sana kukudidimiza chini kwa gharama yoyote, hata kwa pesa zao, wako tayari kutoa pesa ili wewe usipige hatua. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawagharimu sana waimbaji wengi, baadhi, sio wengi, sio wote, baadhi. Hiyo kitu ndo yani nashindwa kuelewa, kwa sababu ukiangalia upande wa pili wenzetu wasanii wa Bongo Flava, yani wasanii tu wote wa Bongo Flava nikijumlisha waigizaji, waimbaji, wasanii, wani wasanii kama wasanii wana umoja sana. Yani msanii wa Bongo Flava akisikia leo Kisabela na hata ana birthday, utaona ule umoja wanakuwa nao, wanasherehekea kiasi kwamba ni sijui ni nini. Sio kwamba hawapishani, nao ni wanadamu kama sisi, lakini wanakaa upendo fulani hivi, mimi mpaka huwa nasikia wivu. Msanii akipata shida au akaumwa akapata tatizo lolote lile, wana umoja, wanachangishana kumpambania mwenzao mpaka wahakikisha anafika sehemu nzuri. Unielewa? Lakini sisi kwenye gospel tuna ushetani mkubwa sana. Yaani sio siri, tuna ushetani mkubwa sana. Yaani tunachokiimba si ndicho tunachokiishi. Tunamtangaza Kristo ambaye sisi hatumuishi hata kwa dakika moja. Yaani tukisimama madhabahuni kuimba na vitu vilivyoko ndani yetu, yaani kiasi kwamba Mungu angekuwa ameweka roho usoni, nadhani sisi ndo tulitakiwa kuwa Bongo Flava, afu Bongo Flava ndo angekuwa wa Injili. Umenielewa? Kwa hiyo waimbaji wa nyimbo za Injili tuna wivu, roho mbaya, chuki, usaliti, kuchafuana, kusemana vibaya, hasa kwa mmoja wao akiwa anapiga hatua. Roho zinawauma kiasi kwamba yani njia ya mafanikio imepita kwa baba zao. Umenielewa? Hilo ndo jambo ambalo silipendi tu kwa waimbaji wa nyimbo za Injili.
Sawa, hapo umezungumza, umesema kwamba mtu yuko radhi kwenda kuweka pesa mpaka yani kutia pesa ili kukuzuia safari, kuzuia mwendo wako. Ilishawahi kutokea?
Imenitokea.
Okay.
Naongea kitu ambacho kimenitokea.
Kwa kuna watu kabisa waliweka pesa.
Na ninajua. Na ninawafahamu. Sijai kuliongelea tu kwenye media, lakini sio kwamba sijui, najua kila kitu, najua, naelewa kila kitu. Yeah.
Kwa ulichukua hatua.
Ila nawaacha tu wachemke kama maharage yanapochemka jiko. Unajua kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Yeah, nataka tu nione mwisho wake inakuwaje.
Nilisikia pia inasemekana baadhi ya waimbaji nyimbo za Injili wanaenda kwa waganga.
Na mimi nasikia.
Kwa ukweli uko vipi?
Yawezekana ni kweli.
Kwenda kwa
Sasa kama mtu anaweza akatafuta watu, akakwambia Bella, Bella sikiliza, shika 500,000 hii hapa. Nataka umharibie Debora. Kwa gharama yoyote nataka umharibie Debora. Huyo mtu atashindwa kwenda kwa waganga?
Anaenda.
Kwa sababu hicho tu anachokifanya hapo ni zaidi ya mganga. Yaani hata shetani mwenyewe anakaa, huyu si mtumishi wa Mungu. Inakuja anafanya hivi. Kwa kama anaweza kafanya hilo, kwa mganga ni nini?
Ni kitu rahisi.
Na waganga ambao wanawatumia ni wa hapa Dama Bagamoyo?
Hapo sasa sijajua. Sijui ni Bagamoyo.
Sawa. Okay, chochote kile ambacho ulitamani kumalizia?
Yaani niseme tu kwamba jamani, mimi ni Debora, ninahitaji support yenu. Kwanza kabla sijahitaji support yenu, waimbaji, nina ujumbe kidogo kwa waimbaji. Waimbaji tufike hatua tupendane, tuongee lugha moja.
Okay.
Ya, tuongee lugha moja, tupendane. Mmoja anapofanya jambo, basi fanyika baraka kwenye hilo jambo. Umenielewa? Msapoti hata kama huwezi kumsapoti kwa pesa, basi msapoti hata kwa maombi. Chuki haijengi. Na unajua kwenye maisha alichokipanga mtu kwenye maisha ya Kisabela, hata ufanye nini huwezi ukakizuia.
Okay.
Yaani panda milima, shuka, lala, amka, inama, huwezi ukafuta alichokipanga Mungu kwenye maisha ya Debora. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Sahihi. Sahihi.
Kwa mwisho wa siku utajikuta wewe ndo mpumbavu, kwa sababu unapambana na kitu ambacho huwezi ukapambana nacho. So waimbaji tufike hatua tupendane, tuombeane. Waimbaji mliotutangulia, dada zetu ambao wengine unajua tuko naona kama dada zetu, yani unajua ile kichari chari tuko bado watu tunaona Mungu nisaidie, yani je nifikie level za Debora Bukuku nitafurahi mimi, je nifikie level za fulani. Lakini unakuja kukuta huyo fulani unakutana naye ukubwani, ulikuwa unamwamini, unampenda, unamheshimu, unajua ni mtu ana Mungu ndani, ana uwezo wa kunishauri, ana uwezo wa kuniombea, ana uwezo wa kunisupport, anakutwanga. Yaani mpaka unasema he, hiki ni nini nakiona hapa? Unanielewa? Ni aibu kwa kanisa. Tusapotiane, tuombeane. Dada zetu tunategemea na kaka zetu mliotutangulia kwenye gospel, tunategemea ushauri kutoka kwenu, upendo kutoka kwenu na maonyo kwa upendo, sio masengenyo, sio kutudidimiza. Sio, unanielewa? Sio kutudidimiza kwamba anakuja mbona anajifanya anakuja sana. Inakuwaje kivipi? Tufanye namna. Unanielewa? Hiyo isaidie. Yeah, hautadumu milele hapo juu.
Sawa. Nashukuru sana.
Asanteni jamani, lakini msiache kunifuatilia pale YouTube jamani, nimesha kazi mpya bado ya moto, msiache kunifuatilia Debora Bukuku. Majibu. Nimepata majibu jamani, nyimbo ni nzuri, namshukuru Mungu. Usiache kufuatilia, subscribe, like, comment. Huo ndio upendo tunaouongelea. Wenzetu Bongo Flava, nani akiachia nyimbo, Zuchu ana share, sijui nani ana share, wasanii wana share. Sasa mimi sioni hata wasanii walio share. Ni wachache, hata 10 hawafiki, na wakati gospel tuna wasanii karibia milioni.